Lete mzungu. Na mtazamaji wa Ayoma TV, tuko na Mwakitalima, mzee mwenye maneno yake ana nyingi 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 sana.
Kuna nyingi sasa hivi maneno hakuna.
Mnaonyesha vitendo tu.
Sisi sasa hivi ni kazi. Tumeamua tufanye kazi, tuache maneno. Kwa hiyo sasa hivi ni kazi. Niambie mama.
Leo tena kibaruani kwa mara nyingine tena dhidi ya Kagera Sugar, dhidi ya kina Hamis Kiza Diego.
Wanankurukumbi wameingia nyumbani kwa Mkapa, wamekuja kwa Mkapa, tutawatibu kutokana na maradhi walionayo.
Kagera Sugar Kumbukumbu zangu zinaniambia walishawafungaga hapa mbele ya rais.
Umeshasema kumbukumbu. Kwa nini mnapenda kuishi kwa nyakati zilizo?
Historia ni nzuri.
Historia haitokupeleka kokote. Siku hizi hakuna historia. Sasa hivi watu wanaangalia. Ukiwa na historia, kama ni historia, basi unavyoniona mimi saizi ningekuwa na mabasi 7 ya abiria.
Hata huaga mnasema kwamba tunakumbuka mwaka fulani tulimpiga mtu fulani 5, kwa hiyo sisi ikajirudia.
Sawa, nilishasahau.
Mbona mnapenda?
Mimi siongeagi vitu vya historia. Mimi naangalia nilipo leo, naangalia ninapokwenda kesho na kesho kutwa.
Mpo leo na Kagera Sugar. Tuambie tathmini yako kuelekea katika mchezo wa leo majira ya saa 1 kamili. Kila mtu akifanya usajili kwa namna ambavyo alikuwa akitaka kuboresha kikosi chake.
Kagera Sugar leo amekuja na malaria, haiko plus plus, amekuja na malaria ya kawaida. Kwa hiyo tutamtibu dozi ya 2 mara moja kutwa. Kama tutaona anazidi kuzidiwa, tutamuongeza dozi, atakunywa 3 mara moja kwa siku, lakini 2 atakunywa. Hazina mjadala hizo.
Akileta nini?
Akileta ujeuli tutapiga 3. 3 zitakuwa zinamtosha kabisa kuishi nazo, sababu sisi ni wazee wa maelekezo, ni wazee wa malengo. Tumeamua kupanga malengo kwamba yoyote anayekuja hapa na ugonjwa wake lazima tumtibu. Tumekuwa madaktari.
Kiongozi wa malengo ni nani, au kiongozi wa neto wa maelezo ni nani pale kwamba hiki kiende hivi?
Locomotive Pass Clatous Chota Chama, yeye ndio wa maelekezo, anakuambia tufanye hivi, tuweke hivi, tuwaweke hapa, wakae watulie hapa. Yeye ndio anayefanya maamuzi. Na sisi leo Kagera Sugar tunasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Kaja sio Chamazi, hapa ni kwa Mkapa Lupaso, hakuna shida.
Mmeshushwa unajua.
Na nani
Na Mungu wako pale kwenye baridi kileleni.
wamekaa kwa muda, wamekaa kwa muda. Hata wao leo kuna mtu atakwenda kukaa kwa muda kidogo tu wa masaa machache.
Nani huyo?
Si yoyote anayecheza leo anaweza akaa, sijui Mbeya City alikuwa anacheza na nani?
Sasa wanataka kunivuruga.
Kwa nini?
Anayecheza leo najua kuna Tanzania Prison na Dodoma, alafu kuna Young Africans na Coastal.
Basi
Hapo kwenye Dodoma na Tanzania Prison unataka kuniongopea kama kuna mtu atakaa kileleni?
anaweza akakaa mtu, sijajua nani kashinda michezo
Kuna Young Africans na Coastal.
au hawapo, hawezi hata kukaa pale
Au wawili hata mmoja
hata mmoja. Na kama anaweza akakaa mtu pale, hatakaa ndani ya masaa 6 tu, mwanaume anarudi pale.
anarudi kileleni.
Yaani mtu aliyekaa pale juu sasa hivi ni kama kondakta wa daradara, anapiga honi, au kondakta wa basi anapiga honi, alafu dereva anakuja anaendesha gari. Yeah.
Kwamba mwenye mji wake anarudi muda.
Tunarudi pale juu sisi hatuna shida. Kileleni pale tunataka tukae watu tunaotaka kuvaa makoti. Kama huwezi kuvaa makoti huwezi kukaa pale juu.
Kagera unamwambiaje kocha Francis Baraza, mzee wa kumiliki mpira na kuzuia sana?
Wa kawaida sana huyo. Kocha wa kawaida sana. Angekuwa ni kocha wa viwango basi angekuwa kwenye top 4 ya NBC Premium, lakini ameshindwa kukaa kwenye top 4. Bado simuoni kama ni kocha, ni kocha wa kawaida tu, wa kawaida tu. Yeah.
Tumefanikiwa msimu uliopita kutoa mchezaji ambaye amekuwa mfungaji bora George Mpole kutoka Geita Gold, lakini msimu huu umeanza tunaye mchezaji Reliant Lusajo kutoka Namungo, tayari uko na magoli 3 mpaka sasa. Hii ina tafsiri gani hasa kwenye ligi yetu ikiwa ni raundi ya pili, raundi ya mwanzoni kabisa kwenye ligi?
Ni mapema sana kumzungumzia mchezaji mwenye magoli sasa hivi raundi ya pili.
Tusubiri tutakapofika raundi ya 6 au ya 7, ya 8, ya 9, ndiyo mwanga sasa, ile nuru inaanza kuonekana. Nani anakwenda kuchukua ligi kuu? Nani anakuwa mfungaji bora? Nani anakuwa beki bora? Nani anakuwa kiungo bora kama Clatous Chota Chama? Au nani anakuwa winga mzuri kama Papa Osman Sako? Au nani anakuwa mfungaji mzuri kama Moses Phiri? Hatujui.
Wanasema nyota njema huonekana asubuhi, Mwakitalima.
Ni unaishi kwa historia. Historia hatuendi nazo siku hizi. Hizo nyota zilikuwa zamani. We mwenyewe sasa hivi hata nyota sidhani kama unaiona vizuri.
Mwakitalima, tutegemee nini baadaye?
Tegemeeni pila biliani, tutegemee pila minyamanyama, pila kacholi, pila kachumbali, pila mizagazaga, pila kila kitu. Pila unachanganya mule, ukitaka kuchanganya juisi unachanganya juisi ya tende, kwaju, parachichi, embe, alafu unaiweka ndani ya kinywa chako. Saa 2 usiku wana Simba wanaondoka fulu kidedea, fulu mauzo. Watu wataimba tu, wanakuambia lete mzungu, hatujamaliza. Yani sasa hivi ndio vibe mpaka Ulaya wanakuambia lete mzungu, ndio ukubwa, lazima watu waseme. Kuna watu wanalala kitandani wakiamka tu lete mzungu, ina maana anazidi kuibrand Simba Sports. Kwa hiyo Simba wanazidi kuibrand, inazidi kuwa juu. Na mzungu hana baya, akiingia anagusa mpira mara moja alafu anatulia. Hata kishida tayari kishawekwa kwenye status za watu, kishawekwa kwenye vichwa vya watu.
Tujiandae kuhesabiwa.
Sensa haina shida. Sisi tutahesabiwa kama ilivyo, hiyo ni sheria imewekwa, wacha tuhesabiwe tarehe 23. Baada ya kuhesabiwa tunakwenda tena tunaendelea kwenye ligi. Namshukuru Mungu. Umeona kwamba klabu bora Simba wachezaji 9 wamekwenda timu ya taifa. Huo ndio ukubwa wa klabu.
Shukrani sana.
Pamoja sana.